Katika shule ya Langa Langa amejumuika na wanafunzi. Tusikilize ni yepi yanajiri kuhusiana na matokeo ya KCSE mwaka 2024. Chichi Josephine, iwapo unanipata, hali ikoje? Matokeo yamekuwaje katika kaunti hiyo ya Nakuru? Chichi?
Naam, Joash, shukran sana. Kama ulivyosema ni kweli na kujia mubashara kutoka shule ya upili ya Langa Langa hapa katika eneo bunge Magharibi katika kaunti ya Nakuru, ambapo ni mojawapo tu ya shule ambazo zinajulikana ama zimeweza kubobea katika kufanya vizuri. Na hivyo basi tuko hapa ili kuweza kujua yao yamekuwa vipi, na hivyo basi nikueleze tu kumekuweko tu na mbwembwe za kuweza kusherehekea kile ambacho wanasema ni zile ambazo ni matokeo ambayo bado wanaizidi kuyapata kupitia njia ya mtandao. Lakini ueleke kwamba hadi sasa tumeweza kupata ripoti ya kutoka kwa yule ambaye ni mwalimu mkuu ambaye amesema kwa sasa wana grade ya A ya pointi 81 ambayo imeweza kuthibitishwa. Na hivyo basi bila kupoteza wakati, labda nitakuwa nikizungumza na mwalimu mkuu ambaye kwa sasa yuko kwenye mazungumzo mengine, lakini niweze kukueleza shule ya Langa Langa katika ni shule ya mojawapo ya maeneo bunge. Naelewa kwamba mwaka wa 2023 shule ya Langa Langa iliweza kuwa mojawapo ya shule ambazo zilikuwa kwenye maeneo bunge na ikaweza kutokea kama shule ya tatu ambayo ilikuwa na A tatu za kutoa. Na hivyo basi bila kupoteza wakati Joash, nitakuwa nikizungumza na yule ambaye ni mwalimu mkuu aweze kutueleza hadi sasa, je, wana matarajio kwamba wataweza kupata gredi zaidi ama vipi? Hivyo basi niruhusu tu niweze kumshirikisha kwa dakika ambazo si haziko mbali. Hivyo basi mwalimu mkuu, karibu sana tuweze kuzungumza, nieleze mnahisi vipi kama Langa Langa na labda matokeo ambayo mmeweza kupata hadi sasa ni yapi?
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu sana sana, tuna furaha hata ingawa tayari bado hatujapata matokeo yote, tumepata hiyo moja ya msichana Laura Tina Ayuma akiwa na A. Tunafurahi kama vile unavyoona wanafunzi, walimu, tunashukuru Mwenyezi Mungu tumepata hiyo alama tayari. Yes.
Naelewa shule ya Langa Langa imekuweko tu na kuwa mkitoa wanafunzi ambao ni bora zaidi. Tueleze siri yenu kama Langa Langa ni ipi, na labda mwaka jana mliweza kufanya vipi na wakati tarajia mtakuwa mkifanya vipi labda?
Si shule ya upili ya Langa Langa, kusema ukweli, mwanzo tunamcha Mwenyezi Mungu. Pili, wanafunzi wako na discipline and focus and hard work. Alafu walimu ambao wako very dedicated. Ndio maana for miaka 3 tumefanya vizuri. Na hata sasa tuna matarajio makuu.
Na leo mwaka 2023 mliweza kuwa shule mojawapo ya maeneo bunge ambayo yalikuwa na A kadhaa. Tueleze wazi, mlikuwa na A kama ngapi hivi labda?
Mwaka wa 2023 tulikuwa na art kati ya ni day school country so, saba country tatu zilikuwa za country school.
Nieleze hadi hapo mnatumia mpata moto zozote na mlianza ngapi labda wakati ambapo mliweza yani uliweza ni waziri pata changamoto?
Naam, kuna tulianza to the raised, eh? There is a lot it's not going through, so so far don't have.
Matarajio hadi sasa mnaona angapi?
Pia kama tano hivi, na tunashukuru Mwenyezi Mungu already. Yes.
Mwaka jana mlikuwa na pointi ngapi na sasa hivi mnatarajia ngapi?
Mwaka jana tulikuwa na 6.5 the school mean, 421 candidates. This year tunatarajia tupate hata 7 point. Yes.
Na sijui kama mzazi wa yule ambaye amepata alama ya A yuko hapa karibu ama mmeweza kuzungumza naye labda?
Tumeweza kuwasiliana naye, maybe muda kidogo tu wataweza kuwasili pamoja na msichana Laura. Yes.
Shukran sana kwa wakati wako. Hivyo basi Joash, elewa kwamba yule ambaye ni mzana naye ni mwalimu mkuu katika shule ya upili ya Langa hapa katika eneo bunge la Nakuru Magharibi katika kaunti ya Nakuru. Naelewa kwamba ameweza kuelezea kwamba hadi sasa wamekuwa tu na changamoto ya kuweza kutuma ama kupata matokeo kupitia njia ya mtandao, maana systems ambazo wanahitaji zikaweza kutoa yale matokeo hayajaweza kuwa ikifanya, na hivyo basi wanasubiri tu kuona iwapo bado matokeo yatakuwa yakiingia, lakini kwa sasa kuthibitisha kwamba wako na I ambayo ni ya pointi 81.
Sasa wameweza kupata kutoka kwa yule ambaye ni msichana wa kike. Basi ni shule mojawapo kama nilivyokueleza hapo awali imekuwa ikifanya vizuri katika kaunti ya Nakuru, na ni shule ambayo imejulikana zaidi kama shule ya maeneo bunge ambayo imekuwa pia ikitia fora kwenye shughuli za kuweza kuhakikisha kwamba wanafunzi wanapata elimu. Hivyo basi tuko hapa tunazidi kufuatilia tuone iwapo watapata zile ambazo ni matokeo kupitia njia ya mtandao ama vipi, na pia tutakuwa tukipiga darubini zetu kwenye shule zingine tofauti tofauti ndani ya mji wa Nakuru na hata nje ya kaunti ama mji wa Nakuru, tuweze kujua ni kipi ambacho kinajiri. Je, ni wanafunzi wangapi wameweza labda kupata matokeo yao, na labda tutakuwa tukiwajia moja kwa moja kwa juu za kile ambacho kitakuwa kikinaendelea katika kaunti ya Nakuru na katika shule zote za kaunti ya Nakuru. Kutoka kwangu sina la ziada. Joash, chukua usukani. Jina langu ni Chichi Josephine.
Naam, shukran sana Chichi Josephine ukitujia mubashara kutoka shule ya upili ya Langa Langa, kaunti ya Nakuru, kutujuza matarajio ya wasimamizi wa shule hiyo na vilevile wanafunzi ambao pia wanayasubiri matokeo ya KCSE mwaka 2024 kutoka shule hiyo ya Langa Langa. Mtazamaji, ndo matukio na vilevile matokeo mbalimbali ambayo tunazidi kukujuza kutoka kaunti mbalimbali humu nchini, ikizingatiwa kwamba waziri wa elimu Julius Ogamba ameweza kutangaza matokeo.